Kizazi hiki ni kizazi ambacho hakitaki neno la Mungu. Yesu alikiita kizazi cha ishara, kizazi cha miujiza, kizazi cha zinaa, kizazi cha nyoka. Vitu vitatu kinataka ishara, kizazi cha nyoka, kizazi cha zinaa. Ni watu wanaokuja kanisani ili wapokee miujiza. Hata mimi najua wanakuja hapa, mtu ameteseka, unamwambia lazima umpe Yesu maisha, nitakuombea lakini nataka umpe Yesu maisha aendelee kukutunza. Unamwambia hilo neno, anaona kama umemtukana. Akienda arudi tena na tena, mwingine anaweza kumwambia mbona nienda kwa fulani akaniombea kuniambia niokoke. Manake watu wanataka miujiza kutoka kwa Yesu, lakini hawataki mwenye miujiza. Wito wa kweli ni wito unaotoka kwa Mungu. Mungu anapomuita mtu kuna maelekezo anampa, kwa sababu tunaamini Wakristo wote kwamba kiongozi wetu ni Roho Mtakatifu, lakini kupitia neno lake. Kwa hiyo chochote kinachofanyika lazima kiwe katika neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anapoitwa, wito wowote haupingani na neno la Mungu. Wito wowote unaendana na neno la Mungu. Paulo anaitwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, Mungu anamwambia nimekuita uibebe injili kwa ajili ya mataifa. Tunakumbuka wanafunzi wa Yesu anamwambia huyu si muuaji, anasema no, hiki ni chombo kiteule ambacho nimekiteua kipeleke injili ya Yesu kwa mataifa na mateso mengi atakayokutana nayo kwa ajili ya injili. Tunaona Mungu anampa maelekezo, aende amwombee Barnaba, aende kwenye nyumba ya Barnaba amwombee, amwekee mikono, kwa sababu Mungu alikuwa amempiga upofu kwa siku kadhaa. Kwa hiyo Mungu anapomuita mtu, kila mtu ana wito wake. Lakini katika kitabu cha Isaya anasema wananikiri kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali nami. Yesu akasema siku hiyo watakuja, watamwambia Mwalimu, tulitoa pepo kwa jina lako. Yesu atawaambia ondokeni, sikuwajua. Elewa vizuri. Kwa hiyo si kila mtu anayesema Yesu au nimetumwa na Mungu ni kweli ametumwa na Mungu. Hapana, si kila mtu ametumwa na Mungu, na si kila mtu anafanya kazi ya Mungu. Wengine wanafanya kwa maslahi yao, wengine wanatumia nguvu za giza. Sasa utajuaje kwamba hii sio ya Mungu? Ni kupitia neno la Mungu. Tafuta sehemu ambapo kwenye Biblia mtu alishawahi kula nyasi. Ni wapi? Ni ufunuo wapi kula nyasi?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, e bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko salama kabisa. Aliyoko mbele yako ni mtumishi wa Mungu Pastor Philipo, kama mnavyomuona mbele yako. Nimefika hapa tuzungumze bwana. Hii ni baada ya watumishi wa Mungu kila mtumishi anakuja na wito wake mwenyewe, kwamba kila mtumishi ameitwa kivyake. Tumeona baadhi ya watumishi wanaogesha waumini wao maji yani muumini anaogeshwa kanisani, madhabahuni kabisa, unaingia kwenye beseni unaogeshwa maji na mchungaji wako. Lakini pia tumeona baadhi ya watumishi wa Mungu, yani wachungaji wanalisha waumini wao nyasi, kwamba Mwenyezi Mungu amenionyesha kwamba unatakiwa ule nyasi, ndivyo utakavyobarikiwa. Sasa nikaona mambo haya kwa sababu yanazidi kushamiri kweli kweli kwenye mataifa mbalimbali, nikaona nifike hapa kwa mtumishi wa Mungu Philipo na yeye azungumze kwa mtazamo wake. Lakini pia nadhani juzi kati hivi kuna clip ilikuwa inaonekana mtandaoni ikimuonyesha mtumishi wa Mungu James Nyakia ambaye anafanya huduma yake hapa Dar es Salaam Tanzania, akigalagala kwenye matope, akigalagala kwenye maji machafu, akijiogesha vumbi, yani mchanga. Nadhani wengi mmebahatika kuona hiyo klipu, na anasema kwamba hiyo ni nguvu ya tope. Huyo mtumishi wa Mungu James Nyakia. Sasa nikaona mambo haya kuwa ni mengi kwelikweli, na ukiangalia baadhi ya watu mbalimbali wanazidi kujiuliza maswali mengi kwelikweli kwamba sisi kama waumini tuna yani twende wapi, tuache kwenda wapi, tumwache mtumishi gani, twende kwa nani? Mbona kama tunapata mkanganyiko. Sasa mtumishi wa Mungu Philipo anakwenda kuzungumza. Mtumishi wa Mungu Philipo, shalom.
Shalom shalom, habari ya uzima bwana PTV.
Salama kabisa, habari za huduma?
Huduma inaenda vizuri, sijui wewe kazi zako zinaendaje?
Mungu mwema, tunaendelea vizuri kabisa.
Ndio, karibu sana.
Asante sana.
Ndio,
Hongera kwa huduma kwanza.
tunamshukuru Mungu anatupigania, maana Biblia inasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Okay.
Ndio.
Sawa. Nimepita kwenye mitandao nimeona matukio ni mengi hasa kwenu nyinyi watumishi wa Mungu, na matukio haya yamekuwa yakishangaza baadhi ya watu, yani wale watu ambao wanakujaga makanisani kusali, inamaanisha waumini. Kila mtu anazungumza la kwake, na ukiangalia kila mtumishi wa Mungu anakuja na aina yake ya wito. Mwingine anasema kwamba wito wangu mimi ni huu, wito wangu mimi ni huu, na baadhi ya watumishi wengine tumeona wanagalagala kwenye matope, kwenye mchanga, wakiwa wamevaa mavazi kama magunia. Natamani kufahamu kutoka kwako, lakini kabla hatujazungumza mambo mengi, tufahamu kwanza namna gani Mwenyezi Mungu anaweza akakutokea, yani ukaitwa na Mwenyezi Mungu kwamba nenda katumike. Karibu.
Okay, ubarikiwe sana mtangazaji bwana PTV. Ni kweli unachokizungumza kwa sasa hivi kuna matukio mengi sana yanayoendelea katika nyumba ya Mungu. Ninapozungumza nyumba ya Mungu maana yake katika ninavyozungumzia nyumba ya Mungu maana yake katika nyumba za ibada kuna vitu mbalimbali vinavyoendelea. Hata mimi kuna kipindi niliona mtumishi mmoja, sijua ni kutoka Uganda au kutoka wapi, alikuwa akiwaogesha washirika wake, tena wanawake alikuwa anawaogesha madhabahuni. Lakini pia niliona klipu nyingine ambayo ilinishangaza kidogo. Niliona mtumishi yule anawaambia watu watoe nguo za ndani, wakaanza kupepea. Nadhani sio alisema wanawake tu, ila sikumbuke vizuri. Kwa hiyo ni vitu mbalimbali ambavyo vimetokea. Tunaposema kumtumikia Mungu, Mungu ni wito, kumtumikia Mungu ni wito. Tunasema kuna aina kama tatu au nne za wito. Kuna mtu anayeitwa na Mungu na hilo ndilo kusudi la Mungu, lakini kuna mtu anayejiita. Yani kwa mfano kama wewe ukasema da, namuonaga pastor fulani natamani niwe kama yeye. Unakuta mtu ameamua ajiite, yani anajipeleka kazini. Lakini wito mwingine, kuna mtu anayeitwa na watu, yani upo kanisani wanakuona bidii yako, namna ambavyo unampenda Mungu, unashiriki kwenye maombi, unakesha. Watu wanafika sehemu wanasema kwa kweli mchungaji huyu ungemfungulia kanisa. Kwa hiyo zote tunaweza kusema ni wito, lakini ninachojua wito wa kweli ni wito unaotoka kwa Mungu. Mungu anapomuita mtu kuna maelekezo anampa, kwa sababu tunaamini Wakristo wote kwamba kiongozi wetu ni Roho Mtakatifu, lakini kupitia neno lake. Kwa hiyo chochote kinachofanyika lazima kiwe katika neno la Mungu. Kwa hiyo mtu anapoitwa, wito wowote haupingani na neno la Mungu. Wito wowote unaendana na neno la Mungu. Neno la Mungu ndilo linalotuongoza. Neno la Mungu ndilo linalotuonyesha tunaenda wapi. Kupitia kusoma neno la Mungu ndo tunapata maarifa namna gani tunaweza tukamtumikia Mungu kwa kuangalia mifano ya manabii waliotutangulia, mitume waliotutangulia, wachungaji waliotutangulia, akiwepo kiongozi wetu mkuu ambaye ni Yesu Kristo. Paulo anaitwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9, Mungu anamwambia nimekuita uibebe injili kwa ajili ya mataifa. Tunakumbuka wanafunzi wa Yesu anamwambia huyu si muuaji, anasema no, hiki ni chombo kiteule ambacho nimekiteua kipeleke injili ya Yesu kwa mataifa na mateso mengi atakayokutana nayo kwa ajili ya injili. Tunaona Mungu anampa maelekezo, aende amwombee Barnaba, aende kwenye nyumba ya Barnaba amwombee, amwekee mikono, kwa sababu Mungu alikuwa amempiga upofu kwa siku kadhaa. Kwa hiyo Mungu anapomuita mtu, kila mtu ana wito wake, lakini wito unatofautiana, lakini neno la Mungu halitatofautiana. Neno la Mungu ni lile lile. Tutatofautiana katika utendaji kazi, naelewa. Tutatofautiana katika kuhubiri, lakini hatutatoka nje ya neno la Mungu.
Okay. Wito ni ule ule.
Yes, kila mtu kuna namna alivyoitwa. Ndio maana tuna huduma tano. Kuna mtume, kuna nabii, mchungaji, kuna mwalimu, kuna mwinjilisti. Zote ni huduma ambazo Mungu anazitambua, lakini wote tunaitwa watumishi wa Mungu. Biblia inasema sisi ni viungo. Paulo anasema sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Maana yake ukikatwa mikono, miguu haiwezi kufanya kazi ya mikono, au uking'olewa macho, mdomo hauwezi kufanya kazi ya nini? Ya macho. Kwa hiyo kila kiungo ambacho kiko ndani ya mwili wako ni cha muhimu sana. Sasa hali kadhalika hata hizi huduma zote ni muhimu sana katika kukamilisha mwili wa Kristo. Kwa hiyo kila mtu ana wito wake, ameitwa kuwa nani, atumikeje. Lakini kinachotuongoza ni kitu kimoja, neno la Mungu pamoja na Roho Mtakatifu na Yesu Kristo aliyetuita. Unaelewa vizuri? Utakuwa mtume, mimi nitakuwa mchungaji. Utafanya kazi ya kitume, nitafanya kazi ya kichungaji. Lakini wote tunamtumikia nani? Mungu. Lakini katika kitabu cha Isaya anasema wananikiri kwa vinywa, lakini mioyo yao iko mbali nami. Yesu akasema siku hiyo watakuja, watamwambia Mwalimu, tulitoa pepo kwa jina lako. Yesu atawaambia ondokeni, sikuwajua. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo si kila mtu anayesema Yesu au nimetumwa na Mungu ni kweli ametumwa na Mungu. Hapana, si kila mtu ametumwa na Mungu, na si kila mtu anafanya kazi ya Mungu. Wengine wanafanya kwa maslahi yao, wengine wanatumia nguvu za giza. Sasa utajuaje kwamba hii sio ya Mungu? Ni kupitia neno la Mungu. Tafuta sehemu ambapo kwenye Biblia mtu alishawahi kula nyasi. Ni wapi? Ni ufunuo wapi kula nyasi? Yesu ni wapi ambapo alilisha watu nyasi? Kwa sababu tunachokifanya sisi tunaitwa Kristo kwa sababu ni wafuasi wa Yesu Kristo. Tunatembea katika nyayo za Kristo.
Kuna yule mchungaji wa nadhani ni Uganda, si ni kama si Uganda basi ni nchi fulani hivi. Mchungaji aliwaogesha waumini wake madhabahuni. Yaani muumini unavua nguo zote, unaingia kwenye beseni, unaanza kuogeshwa maji na madai kwamba huo ni ufunuo.
Ni kwanza mimi nadhani ningekuwa ni rais wa nchi au ningekuwa ni kiongozi Uganda, ningeamuru yule mtu akamatwe. Kwa sababu niliona wanawake wamevua wazi pale madhabahuni, wanaogeshwa, nabii anawaogesha. Kwa mamlaka ipi umepewa? Unawaogesha kwa neno lipi? Unawaogesha tena, anawaogesha akiwa ameweka kwenye beseni, nyimbo zinaendelea kuimbwa pale madhabahuni.
Uwe maji.
Mtu anaogeshwa wazi, ni udhalilishaji kwanza. Biblia inasema watu wanapotea kwa kutokuyajua maandiko. Lakini Zaburi 82 mstari wa 5 Biblia inasema hawajui wala wafahamu, nao hutembea gizani na misingi ya nchi imetikisika. Kama huna ufahamu uko gizani. Neno la Mungu Biblia inasema ni taa, kwenye Zaburi ni taa. Maana neno la Mungu linapokuwa ndani ya mtu ndo linafunua. Sasa watu wengi hawajui neno la Mungu. Ndio maana wakiambiwa jambo lolote watakubali kwa sababu hawajui neno la Mungu. Sasa unaweza ukaimagine kwamba mtu anakubali kuogeshwa na mbele ya kamera zina rekodi. Watu wanapotea kwa kutokujua maandiko. Hosea 4:6 anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hawana maarifa. Mimi nayejua neno la Mungu huwezi ukaniambia vua nikuogeshe kakubali, kwa sababu najua hapa hakuna Yesu, hakuna siku Yesu alifanya vitu kama hivi. Kwa hiyo kama ningekuwa ni kiongozi wa nchi mimi, yule mtu alitakiwa akamatwe na afunguliwe mashtaka au afungiwe huduma.
Watu wengi wanaangamia kwa sababu hawajui Biblia.
Hawajui maandiko. Yes, Biblia hawajui. Na kizazi hiki ni kizazi ambacho hakitaki neno la Mungu. Yesu alikiita kizazi cha ishara, kizazi cha miujiza, kizazi cha zinaa, kizazi cha nyoka. Vitu vitatu kinataka ishara, kizazi cha nyoka, kizazi cha zinaa. Ni watu wanaokuja kanisani ili wapokee miujiza. Hata mimi najua wanakuja hapa, mtu ameteseka, unamwambia lazima umpe Yesu maisha, nitakuombea lakini nataka umpe Yesu maisha endelee kukutunza. Unamwambia hilo neno, anaona kama umemtukana. Akienda arudi tena na tena, mwingine anaweza kumwambia mbona nienda kwa fulani akaniombea kuniambia niokoke. Manake watu wanataka miujiza kutoka kwa Yesu, lakini hawataki mwenye miujiza. Ujue kama unahitaji uponyaji, Lazima umtake mwenye uponyaji kwanza, ambaye ni Yesu Kristo. Mimi sina miujiza, mwenye miujiza ni Yesu ambaye ananitumia mimi. Nadhani wewe ni shahidi, unanifahamu toka zamani. Watu wanakuja wanaombewa, wanapona, wanafunguliwa. Siku zote nawaambiaga sio mimi niliyekuponya, sio mimi niliyekufungua. Kuna mama mmoja ameugua kifafa miaka 29. Ameungua kote kote kote. Iko YouTube kwangu Pastor Philipo TV, ukiingia pale. Siku moja tu ameingia humu wakati wa maombi, kile kifafa kikakauka mpaka leo. Alikuwa ananililia nishike miguu, nikamwambia no, mimi sio mponyaji. Anayeponya ni Yesu. Mpende huyu Yesu, mtumikie huyu Yesu. Sasa watu wengi wanahitaji vitu kutoka kwa Mungu, lakini hawamtaki Mungu. Ndipo shida inapokuja, na uwezo ukamjua Mungu bila kulijua neno lake, kwa sababu Mungu anajifunua katika neno. Unaona vizuri? Neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anapozungumza katika neno, Mungu ameongea. Lakini watu wanapokuja kanisani wanakuja kwa lengo moja, nipone, kama naendelea na maisha yangu, naendelea na maisha yangu. Ndio maana watu wengi wanapotea kwa kutokujua maandiko. Ndio
Wengi wanakuja kanisani kutaka uponyaji, lakini hawamtaki Yesu.
asilimia kubwa, na sisemi kwamba kuja kanisani kutafuta uponyaji ni vibaya, hapana, si ndio hivyo? Kwa sababu pia makanisa yamepunguza watu kwenda kwa waganga wa kienyeji. Asilimia kubwa watu wanakimbilia makanisani kupata, lakini unapoponywa nini baada? Yohana 5:14, Yesu akamkuta yule mtu aliyekuwa amelala kwenye godoro miaka 38. Ukianzia ile Yohana 5:1-14. Jamaa akamwombea, akajitwisha godoro akaenda, akamkuta hekaluni, mstari wa 14, anarukaruka anacheza. Yesu akamwambia, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata lililo baya zaidi. Tafsiri yake ni kwamba mtu anapofunguliwa lazima ajifunze kuishi maisha ya kimungu. Naelewa vizuri, Yesu anamwambia usitende dhambi tena, yasije ya kukupata leo mabaya zaidi. Yawezekana pia yule mtu alikuwa katika hiyo hali kwa sababu ya dhambi. Sasa ni ngumu sana umeponywa na Mungu alafu unarudia maisha yale yale ya dhambi. Ndicho watu wanachokitafuta, wanamfanya Mungu kama mganga. Hakuna mganga atakaye kuambia usinywe pombe blaza. Hakuna mganga atakaye kuambia usichukue mke wa mtu. Hakuna mganga atakaye kuambia hayo. Shetani hawezi kukwambia usivute sigara, usivute bangi. Shetani hawezi kukwambia usivute, usile unga. Shetani hawezi kukwambia usiibe. Ni Mungu pekee ambaye anasema baada ya kuponywa ama katika maisha ya dhambi, kwa sababu dhambi ndio inayomkaribisha shetani, inakuweka mbali na nani? Na Mungu. Unaelewa vizuri? Sasa watu wengi wanamfanya Mungu kuwa mganga wa kienyeji, haja apone aendelee na maisha yake, lakini Biblia inasema tangu mwanzo haikuwa hivyo. Watu waliopona waliambatana na Yesu.
Una ukaribu wowote na mtumishi wa Mungu Nyakia?
Nyakia ndo nani huyo? Nyakia huyu wa Mwenge Mpakani?
Mtumishi,
Hapana, mimi namuona tu kwenye mitandao. Namuona kwenye mitandao.
una ukaribu naye?
Hapana, hapana, wala hata sijawahi kutana naye, lakini namuona kwenye mitandao kwa sababu mitandao ina nguvu, ina uwezo wa kumtambulisha mtu kwa watu.
Sawa. Nadhani mwezi mmoja umepita tuliona clip ikimuonyesha nadhani ni Nabii Nyakia akigalagala kwenye matope, kwenye mchanga, akijipaka usoni, mwili mzima, kwenye maji machafu pia, akizungumza kwamba nadhani hii ni nguvu ya, wanasema nguvu ya tope. Unaizungumziaje hile kama hivyo mtumishi wa Mungu kugalagala mle kwenye matope, maji machafu, kujipakaza mchanga, kwamba ni nguvu ya tope hii?
Hakuna chenye nguvu zaidi ya neno la Mungu. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Matope na garagara kwenye matope? Hapana, kwa kweli.
Okay. Inanikumbusha kwenye kauli ya Chief Godlove alizungumza kwamba atakuja fanye miujiza ambayo haijawahi kufanyika Tanzania.
Sasa unavyozungumza Chief Godlove, yeye nadhani hiyo miujiza atakayoifanya ataifanya kwa jina la Yesu. Yeye amesema ataifanya kwa jina la mizimu, si ndio hivyo? Anaamini mizimu. Sasa mimi hapa namuongelea Yesu. Mizimu ni mizimu na Yesu ni Yesu. Lakini Yesu ana uwezo wa kufanya miujiza isiyo ya kawaida, maana Yesu alisema mkiamini mtatenda zaidi ya haya. Na kuna watumishi ambao ni wa kweli na wanatenda miujiza mizuri sana ambayo inamtukuza Mungu, si ndio hivyo? Kwa hiyo achana na mambo ya Chief Godlove kwa sababu yeye ameshajipambanua wazi yuko pande gani. Ameshajipambanua kwamba yeye anaamini wahenga, anaamini roho za wazee, roho za kale, roho za mababu.
Kwa hiyo huyu achana naye kwanza.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.